Tundu Antipas Mughwai Lissu ndiye mwenyekiti mpya wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo nchini Tanzania. Ni chama cha upinzani. Uamuzi huu umefikisha ukomo wa mwenyekiti Freeman Mbowe ambaye amekuwa katika nafasi hiyo kwa kipindi cha miaka 21. Lissu sasa anakuwa mwenyekiti wa nne wa chama hicho baada ya Edwin Mtei, Boyd Makani na Freeman Mbowe. Mbowe amempongeza mpinzani wake kwa ushindi na kuahidi kufanya kazi pamoja ili kuendelea kukijenga chama. Lissu alieleza kuridhishwa kwake kwa namna mwenyekiti huyo anayeondoka alivyohakikisha kuwa uchaguzi ni wa huru na haki. John Heche aliyekuwa mgombea mwenza wa Lissu alishinda uchaguzi wa makamu mwenyekiti Chadema Taifa. Kinachosubiriwa sasa ni kujua nani atateuliwa na chama hicho kama mgombea rasmi wa urais, uamuzi ambao utafanywa na wajumbe baadaye. Tundu Lissu amewahi kuwania urais kwa tikiti ya chama cha Chadema mwaka 2020 dhidi ya mgombea wa chama tawala CCM wakati huo John Magufuli, ambapo Lissu alishindwa. Naye Freeman Mbowe, licha ya kuwa mwenyekiti wa chama hicho kikubwa zaidi cha upinzani kwa zaidi ya miongo miwili, amegombea urais mara moja mwaka 2005.